Tumeamua kuizindua kwenye shule za msingi kwa sababu tunaamini tukiwapa watoto wadogo elimu wanakuwa na uwezo wa kuyashika na kuyafanyia kazi. Na haitaishia hapa, tutaendelea kwenye mashule mengine, kwenye nyumba za ibada, misikiti na makanisa, kuwapa watu elimu kuhakikisha kwamba kama familia hazitakuwa na uhalifu, basi hata mitaani hakutakuwa na uhalifu. Sisi polisi tunasema tuna miradi. Hii miradi yetu sio ya kibiashara. Miradi yetu ni kama hivi, familia yangu haina mhalifu. Huo ni mradi kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii kuanzia kwenye ngazi ya familia, kuhakikisha kwamba kwenye familia hakuna mhalifu, kwa sababu kuna baadhi ya familia uhalifu unatendeka ndani, na kama familia iko kwenye mtaa ina wahalifu, basi kwenye huo mtaa kutakuwa hakuna amani au usalama, kwa sababu hiyo familia itakuwa inasumbua ule mtaa. Kwa hiyo kwa kuwatumia watoto wadogo watatuambia kama kwenye familia yao kuna wezi, kuna wabakaji, kuna walawiti, kuna vipigo, watuambie. Kwa sababu kuna watu ambao kwenye familia ni kama jehanamu. Yaani unakuta baba anapigwa au mama anapigwa au watoto wanapigwa kupita kiasi. Tumeona kwenye mitandao baadhi ya watoto wanachoma moto, baadhi ya watoto wanatundikwa kwenye miti. Huo ni ukatili na ni uhalifu, kwa sababu kujeruhi ni kosa, vipigo ni kosa, mauaji ni kosa, kwa sababu vipigo vingine vinapelekea mauaji. Kwa hiyo tunataka tuwaambie watoto kwamba wahakikishe kwenye familia zao hakuna nini? Hakuna nini? Tutokomeze uhalifu kuanzia ngazi ya familia. Kulawiti. Kulawiti. Bado kuna watoto wanalawitiwa, na tutapambana na hao maharamia kuhakikisha kwamba hii ishu ya watoto kulawitiwa inakoma. Mimi najiuliza tu, mtu mzima unavyomuingilia mtoto mdogo kinyume na maumbile si sawa. Bado ulawiti upo. Wanajamii wa mkoa wa Dodoma, mimi niwaambie tu kwamba mimi nitaendelea kutoa elimu kwa makundi yote. Kinachotakiwa ni ushirikiano na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uhalifu Dodoma unatokomea. Yaani ule ushirikiano wakati ya jamii na polisi ndio utakaosaidia kumaliza uhalifu, kwa sababu kuna watu wanajua uhalifu, nani anafanya, hawatoi taarifa. Kwa hiyo taarifa zao zile ndizo zitakazowezesha sisi kufanyia kazi na kutokomeza uhalifu. Ukienda kwenye vituo vile vya polisi kuna namba kuanzia ya CPF mpaka ya mkuu wa kituo pale, lakini namba yangu iko wazi masaa 24. Piga simu mwananchi yoyote, tutafanyia kazi taarifa zake. Cha msingi ni mawasiliano na kuto kumsingizia mtu. Sio mtu anabifu na mtu anakuja kusema ni mhalifu. Tutapeleleza, tukigundua mtu anamsingizia mtu pia tutachukua hatua.